La ndugu yetu katika muziki wa Bongo Flava lina sheki sheki. Hiyo ni baada ya mzee baba na shemela yetu kudumu kwa miaka kibao hadi wana kitoto kidunchu. Nga, nga, nga. Misukosuko imefanikiwa kulitingisha penzi lao kiasi cha kwamba mara kutengana, mara kurudiana, lakini bidada siku zote uwaga anasisitiza anataka nini? Walisema haolewi, mbona kaolewa? Walisema haowi, mbona ameoa? Sasa wambea wanasema hivi, wao wanatamani sherehe, lakini siku zinakatika, miezi, miaka, sherehe ya ndoa haifanyiki. Mzee baba halalishi, eti wambea wanahisi labda mzee baba anasita kuchangisha. Sasa wambea, hii ndo kamati yetu, au sio? Tunahitaji kufanya sherehe kubwa ya kistaa, sawa, inayolingana na hadhi ya mzee baba, sawa sawa sawa. Ehe, Kapelo hapo na pledge ngapi?
Nitatoa 70,000 wewe.
Ehe, bidada hapo.
Hela yangu ya kikoba nitachangisha, nitatoa 60,000.
Haya, Sadala hapo utatoa ngapi?
Kusema kweli nitatoa milioni 8, ila kama itawapendeza mchangishane changishane, alafu eneo litakalobaki ilo upengo mimi ndo nitakuja nizibe. Tumeelewana jamani, wambea wenzangu?
BEKA FLEVA.
Hello?
Hello.
Yeah.
Inakuwaje mzee baba?
Kama kawa ni aje?
Kama dawa, ndugu yako wa damu hapa.
Du. Ndugu yangu wa damu yupi? Brown huyo.
Kaka yake na nani? Shemeji yako tuseme, na Happy.
Nana. Kaka yangu na kaka yake na shemeji yangu.
Kaka yake na mkeo.
Naambie.
Poa. Sasa mbona unaendelea kumkorofisha Shemela?
Amkorofishaje tena? Shemela gani kwanza namzungumzia?
Si Happy, kwani kuna mwingine?
Ah, achana na hizo story bana.
Kwa nini unaendelea kumkorofisha lakini?
Achana na hizo story bana, Sudi. Hey, mambo yako mengi ya kufanya.
Utaki aigize mtoto watu, kumbe anaigiza vizuri.
Nani atakayeigize?
Wewe
Toka lini yani? Wapi nilisema sitaki aigize?
sinasikia huko chini kwa chini huko, oh, usiigize sini za mapenzi, una mind anavyoigiza kama mpenzi wa Ben Pol.
Ah. Taka furaha. Nani anaongea hizo mada?
Wambea hao ndio mimi nikasema, lakini Beka mbona hajawahi kuwa na hizo tabia za wivu wa kupitiliza kama watu wa Tanga?
Basi waambie hao watafutieni tunzo mwape, au jipeni wenyewe tunzo, jipeni wenyewe kwa sababu najua wambea ni nyinyi. Mimi sina hizo habari, alafu ya mambo sasa nishacha zamani, sielewi, sijawahi kumzuia kuigiza, sijawahi kumzuia kufanya nchi yoyote ambaye anafanya. Anafanya kwa ajili ya maisha yake na mipango yake.
So maisha yenu.
Maisha yetu yapi tena?
Si anafanya kwa ajili ya maisha yenu?
Maisha gani unazungumzia maisha yetu?
Si wewe na yeye?
Bwana, hivi huwezi kuniuliza kuhusu mambo ya mziki, kwa nini nimekaa kimya, nafanyaje hivi vitu vingine?
Mimi nachojua ni kwamba umekaa kimya kwa sababu ya penzi lako halijatulia, halijaseto.
Hasa penzi langu linahusiana nini na mziki?
Sinajua kisaikolojia imekuchanganya kidogo kwa hii kuzinguana na nini, kutengana nyumba.
Yeah. Hebu waambie mashabiki zangu, waambie wakae tayari na mimi kusubiri albamu yangu. Albamu yangu bonge la albamu. Albamu kubwa sana, ina featuring nyingi sana. Za ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa wasubiri albamu yangu basi, iko ndo kikubwa ambacho naweza kuongea. Mambo mengine hiyo nini na nini na nini, naona kama mnanichanganya.
Na nasikia umemtungia mpaka kibao humo. Umeelezea sijui Zubeda akiletwa mjini sijui nini, mapembe yameota.
Kiboko wala Sudi, mimi hizo mada unazoongea sijui chochote. Yaani ningekuwa naweza ningefunga mdomo wangu nisikujibu chochote, lakini siwezi. Lakini sina issue yoyote. Sijui kuhusu mambo ya kwamba nishai kuongea nimemzuia kuigiza. Kama ni yeye mwenyewe kaongea au kama ni watu ndio nasema ambao wameongea, basi watafute waulize vizuri. Mimi sijawahi kumzuia asiigize, sijawahi kumzuia asifanye issue yoyote ambayo anafanya. Anafanya kwa ajili ya maisha yake na mtoto ambaye tumezaa na mimi, basi. Haya mambo mengine mimi sihusiki.
So kwa ajili ya maisha yenu
Maisha yetu maisha gani tena? Unazungumzia wewe?
we na yeye.
Maisha gani mimi na yeye?
Hivi sasa hizi ndo mazima kabisa, sio kwamba tu mmetengana kwa muda.
Wewe unazungumzia nini? Mbona sikuelewi Sudi?
Wewe hapo na Happy.
Tumetengana aje yani? Yaani wewe lini ulishasikia mimi nimeoa mimi na mwanamke ambaye nimeoa labda, kwa hiyo mpaka unaongea mambo ya kutengana kufanyaje?
Yani kutengana si kwa sababu si mlikuwa mnaishi nyumba moja, baadaye mkaja mkapatana, si ndio? Kabla ya kupatana lakini mlikuwa dada alikuwa tayari kishajivuta sehemu yake nyingine anaishi, si ndio? Mvokuja kupatanishwa, Wambea tukategemea kwamba nini, atatafuta dalali, atafute mteja mwingine, yeye atarudi kwake ambako ndo kwenu kwako.
Ya, achana na hizo mada bana. Mimi hizo mada yani nimeshazisahau long time yani. Sijui hata unaongelea kitu gani.
Sema bwana,
Mimi niko busy naandaa namalizia album, bado nyimbo moja tu yani ambayo leo nadhani naweza kuifinish kabisa na wasanii wakubwa tu wengine hapa hapa ndani. Kwa watu wasubiri album ndio kikubwa nachoweza kuongea. Nimekaa kimya muda mrefu sana. Najua watu ambao wanasupport muziki wangu wanaipenda, wanategemea muziki mzuri baada ya ukimya wangu. Sasa hizo vitu naletea hata sielewi vitu gani.
Ule wimbo usiutoe, mimi nakuomba jamani.
Kwani mimi wimbo naimba kwa ajili ya nani? Mimi naimba kwa ajili ya mashabiki, mafans wote ambao wanasikiliza muziki ya wasanii wa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa nisiutoe yani iweje? Ni uwe na huo wimbo gani? Wewe ulishasikia wapi nyimbo yangu hata moja ambayo ipo kwenye albamu yangu mpaka useme nisitoe wimbo?
Utamvua nguo mama Ayani bwana, usifanye hivyo.
Ah, nashukuru sana.
Kia. Albamu michakato yake inaanza lini?
Albamu yani bado tunataka nikae na management yangu tuongee, tuende process vizuri, tujue yani tunaanzia wapi, lakini albamu iko sawa, itakuwa na nyimbo 13 au 14 sana sana, kwa sababu najua tutapo discuss pale ndo tutajua, lakini sana sana itakuwa na nyimbo 14, 13.
Sawa sawa. Safi sana hiyo.
Yeah.
Sasa lakini umekwama wapi hata kutuchangisha wanao jamani, ufunge harusi, sherehe kubwa?
Sikiliza, kama wewe kama unaweza kunichangisha au kuna watu wanachangiaga watu, basi nichangieni, kwa sababu mimi natakiwa niende Nigeria pia kushuti. Kama nitapata, nisipopata manake basi itabidi nijue nafanyaje, lakini natakiwa niende Kenya kushuti na hivyo. Kwa mkiweza hivyo nichangieni hizo hela, mtakuwa mmeokoa sana, kwa sababu nitapata chupa kali nje ya nchi huko.
Harusi bwana.
Harusi nini? Harusi mchangie Barnaba kesho anaoa, usikii?
Misimo nikisema nimesema na sifuti.